Viongozi wa serikali ya tarafa siku ya Jumatano Aprili 24 wamekutana na kamati la wanabiashara wanaodaiwa kuitishwa uchaguzi wa viongozi wa kamati kuu la soko kuu ya Kirungu mjini Kirungu. Mkutano huu uliongozwa na administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kagendi Didier umelenga kuletewa ufumbuzi kuitishwa uchaguzi huo, ambapo hadi leo kamati hilo la wanabiashara wamesema kutowakubali viongozi wa kamati hilo linaloongoza kwa hivi sasa soko hilo mjini Kirungu. Hata hivyo, makubaliano yamefikiwa kuitishwa uchaguzi ifikapo Mei 4 na kulazimishwa uheshimu taratibu za uchaguzi kama amesema administrator wa tarafa Mumbere Kagendi Didier baada ya kusitishwa mkutano huo.
Na tuliweza kamata kitu kimoja tukasema élection wa taifa itakuwa le 4 mai 2019, na wale ambao watakuwa wa candidate waweze wakapeleka majina yao kwa ofisi ya hawa watu ambao tunawaita watu wa FEC, donc Fédération des Entreprises au Congo, ni wale ndio watasimamia hiyo uchaguzi yao. Na
Makubaliano hayo yameelezewa kuridhiwa kamati hilo la wanabiashara waliosema wako tayari kufanya uchaguzi kwa kile wanachokidaia kwamba viongozi wa kamati hilo la soko linaloongoza hivi sasa wamekwisha kiuka muda wao wa miaka 3 kama inavyobainiwa na taratibu ya kamati hilo.
Kwa leo namshukuru baba administrateur Mumbere Didier kusema élection ifanizike le 4 na makubaliano na maservice yote inanitia moyo. Mimi nawaomba wafanyabiashara wote wa soko kuu ya Kirungu wakuwe tayari kwenye uchaguzi le 4, wachague candidat mwenyewe wanataka na mwenyewe ataweza kubatetea na mwenyewe anaweza kubaletea maendeleo, ndio ya lazima. Viongozi wenyewe wataingia wapi? Kitu cha kwanza ni kumtetea mfanyabiashara. Mfanyabiashara anatumika na hesabu, afaidike kidogo, ajue kisi atalisha watoto, asomeshe watoto.
Kwa mujibu wa kiongozi wa kamati la FEC za Kwani Jafari Alubera alisema uchaguzi utaitishwa bila shaka ili kumaliza tatizo liliopo.
Siku nyingi sana niko na ile plainte ya wafanyabiashara wa Kirungu, na sisi hatuipinge wala hatuikatale. Kitu kenye tulikuwa tunaomba wafanyabiashara hawapase, nadhani sheria inakuwaka, hauwezi kushurutisha kiongozi. C'est ça le problème. Kama ile tarehe 4 inakamilika na wafanyabiashara wanajimettre en règle vile inastahili, basi uchaguzi utafanyika. Sisi tuko huru kuwafanyia uchaguzi.
Wiki chache iliyopita kamati la wanabiashara wameamuru kufunga duka zao kutokana na viongozi wa serikali kupiga marufuku uchaguzi ambao umeelezewa kuitishwa bila kuheshimu taratibu za uchaguzi, huku kukiwa na madai ya kuingiliwa uchaguzi huo na kashfa la kisiasa. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.